Washukiwa wawili wakuu wa mauaji ya mwanamke na watoto wake wawili watazuiliwa kwa muda wa siku 21 ili kuwawezesha polisi kukamilisha uchunguzi. Meja Peter Mugure ambaye ni afisa wa kikosi cha KDF ambaye ndiye mume waliyeachana na mwathiriwa Joyce Syombua na mshukiwa mwenzake Collins Pamba walifika katika mahakama ya Nanyuki chini ya ombi la ziada la kuwazuilia na maafisa wakaomba muda zaidi wa kukamilisha uchunguzi. Polisi wamesema wanahitaji kuzuru sehemu kadhaa za uhalifu na kuchunguza simu ya Joyce Syombua ili kukusanya ushahidi zaidi. Mugure alikamatwa Jumamosi na kuhojiwa kwa saa kadhaa na maafisa. Katika kupinga kuachiliwa huru kwa mshukiwa huyo, upande wa mashtaka ulisema mshukiwa huyo huenda akavuruga uchunguzi iwapo ataachiliwa huru kwa dhamana, ikizingatiwa kuwa wadogo wake jeshini huenda pia wakashukiwa kwenye kesi hiyo. Mahakama ilikubali ombi hilo la upande wa mashtaka.
For the interest of justice, I allow the application and I order as follows. Number one, that the first accused shall henceforth be incarcerated at Nanyuki Police Station for 21 days, and that second accused shall be incarcerated at Naro Moru Police Station for 21 days, and this is in order to allow the police time to wind up their investigations.
Safin Achieng' Ouma, Darubini ya Channel 1.